Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana ambaye amekuwa yanaendelea sana mitandaoni, watu wakijiita Mrs. Saniniu, I mean Mrs. Liza, maana Saniniu hilo kidogo linapoteza ule mvuto wa pesa, mvuto wa Tanzanite yenyewe. Labda leo nipo na kakaangu hapa, nikaona hapana, sio mbaya, yeye labda analizungumziaje hili swala. Bwana Dudubaya, mimi napenda sana nikushukuru kwanza kwa kuwa hapa, lakini pia natamani labda wewe ulishawahi kuziota kweli hata bilioni 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10 hivi? Kuziota tu yani.
No, pesa huwagi inatafutwa kwa jasho na kuitaka milioni 100 unabidi ufanye kazi. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais anakuambia hapa ni kazi tu.
Nika
Kama ufanyi kazi utakufa na njaa. Hata Mwenyezi Mungu alisema asiyefanya kazi na asile.
nasile.
Kwa hiyo yule aliyepata Tanzanite kafanya kazi. Mimi ninachompongeza tu jamani kwamba kawa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu kaiuzia serikali. Lakini lingekuwa jizi jingine lingepita njia za uchochoro likaenda kuuza kwa wazungu huko. Shanaelewa hicho. Sasa hawa mnaosema Mrs. Liza wanajiita wanawake wanawake. Mimi najua Bongo Movie ndio wataenda kuweka kambi Arusha kumvizia yule. Sababu wasanii wa Tanzania walivyo. Hata wasikie sasa hivi mdogo wangu hapa katoka zake mbele ukula na hela, wanaanzaka kuuliza jamaa anakunywaga wapi Triple 7, basi wanahamia kwenda Triple 7 kumuuzia sura. Wasanii wa kiume ndio makuwadi kuwapa madili wakina Wema, wakina Gigimane, wakina Mbaruro, wakina nani. Sio bwana. Na ndio maana ile taifa hili ni la wajinga sana. Uwezo ukawa star mwanamuziki tunajiita brand alafu ni kuwadi. Sio umeelewa vizuri? Star uwezo ukawa kuwadi. Sio umeelewa hapo? Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi huko Arusha hiyo Tanzanite. Watafuteni wasanii, mnaweza kila msanii ukimpigia simu niko Arusha. Tumemaliza.
Lakini no, kuna ndugu ambao wamekuwa wakijitokeza, tunaona ndugu huyu amekuja, mimi mtoto wa baba, mimi family friend, mimi huyu nini. Wewe labda ile unahisi labda ni tamaa ya watu ya pesa, au ni ndugu kweli, au ni kuna kitu gani ambacho wanakihitaji kwa bwana huyo?
Niwaambie kitu kimoja ambacho mlikuwa kijui kwenye maisha. Ukiwa na pesa kila mtu ataibuka. Mimi mfano mzuri tu niwaambie kitu kimoja, toka nimetoka kwenye mziki 99 ndo nikawa Dudubaya. Nikawa nakaa Sinza Mwenge. Sijawahi kupapotezea kwetu Kisesa. Hata babangu ile nyumba tuliolelewa sisi, kuanzia fisha bodi, madirisha, chupi, kila kitu mpaka choo nilijenga mimi. Lakini mimi hata wadogo zangu wote baada ya mimi kuna wa kiume, huyo wa kiume mimi sikumsomesha kwa hela yangu. Lakini kuna wa kike watatu mpaka ule wa mwisho. Kuna Holo, kuna Meki, kuna Mtenda Mema. Wote wale nimewasomesha kwa hela yangu mimi ya muziki. Lakini unaweza ukayafanya yote hayo kwa ndugu. Lakini nilikuja kumbe anakuonea wewe udrop. Unaweza ukamchukua hata ndugu yako Kigoma ukamleta mjini ukamwambia kaa hapa, kazi hapa, lakini anakuombea mabaya. Kwa hiyo hayo ushuke.
Anatamani ushuke.
Hayo mimi yamenitokea kwenye familia yangu. Baadaye nilivyozima kwa muziki miaka 13, kuna gazeti moja linaitwa Sani.
Ndio, ndio.
Sawa, lilishawahi kusema Dudubaya mkata mamake masikio, kama unakumbuka. Nendeni Kisesa mkaangalia mamangu kama ana masikio. Wakaandika Dudubaya amtelekeza wile. Wakaenda wakapiga picha pale nyumbani, sijui ni nani. Wale walikuwa ni mtandao wote wa Clouds. Lakini walishirikiana na mdogo wangu. Baadaye nikamwambia mama, mimi toka nimepata pesa, wewe mamangu na babangu hamna uwezo, lakini mimi nimekuwa nakuja nanunua vyakula kwa miezi 6. Miezi kama ni sabuni, kama ni mafuta ya kupikia mandoo, ulizo wakina Inspector Haruni nilikuwa naenda nao nyumbani. Alafu nikimaliza pale namwambia mama, hela yako hapa ya kwako private, baba ya kwako private. Wadogo wanataka ada, nalipa.
Lakini ndugu zangu nilipozima kwenye mziki walishangilia, na ndio wao ndio wakawa wanazunguka mitaani wanasema kaisha yule, kafulia yule ndugu. Baada ya hapo nimekuja kurudi na Konki. Kwanza nilivyorudi da nilikuwa natumia namba ya boda, nikabadilisha nikawa Tigo, namba mnaonipigiaga nyinyi. Nikamwambia mama, hii ni namba yangu, sitaki umpe ndugu yoyote, na akitaka namba yangu mwambie koma yake ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilivyorudi na Konki, kila ndugu anataka kujifanya yuko karibu, nikaambia nafikiri ujumbe umepata mwenyewe.
Mi nadhani bwana mmesikia vitu vingi ambavyo ameviongea Dudu Baya, na napenda sana nimshukuru, lakini pia tushukuru kwa kile ambacho amekiongea. Pia mimi nawaomba muendelee kumsupport kama ambavyo amesema kutoa kazi zake. Dudu Baya, YouTube unatumia labda jina gani uambie
Kwenye YouTube ni Konki ya wimbo unaitwa Nakupenda CCM, nimeweka toka jana. Kwenye YouTube channel yangu ni Konki Tatu Master. So watu waingie pale, viongozi wa chama wote, wagombea wa CCM, makada wote wa Tanzania wote, wasikie wimbo. Na Mheshimiwa Rais popote ulipo, huo ni zawadi ya CCM. Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete ni wimbo wa CCM. Mwakyembe ni wimbo wa CCM. Enjoy maisha.
Hope guys mtaingia kwenye akaunti yake msubscribe na kufanya vyote, lakini pia naomba tu nikusisitize, okay?
Na pia natamka waandishi wote wa habari kwamba mna YouTube channel, kachukueni ule wimbo wekeni, na haya ni maneno yangu ya ushairi, haitakuja kutokea mtu aliyeweka kwenye YouTube nikamdai pesa. Nimetamka mwenyewe na Jamhuri ya Muungano inafanya nini? Inasikika. Huu wimbo nimeutoa tu ili sadaka, sihitaji malipo yoyote, wala sihitaji show za kampeni, wala sihitaji eti mwandishi anilipe. Unaelewa? Kwa hiyo wekeni kwenye show ikitokea tu tuelewane.
Bwana asante, asanteni sana. Mimi naamini mmeenjoy, lakini pia naomba niwatakieni wakati mwema, muifurahie vizuri hii interview. Till next time.
Sio, umeelewa point? Mimi kwa mfano wewe mtu sasa hivi akupe kazi ya utangazaji kwenye redio, alafu nijue hujalipwa miaka miwili, bwana wewe nini? Hata mamangu mzazi sasa hivi ni kilimo, naomba 500,000 ili ukodishe, akiwa dhulumu mchana. Napenda haki, Mungu ni haki na ndio maana narudia kwamba babangu mzazi alienda jela kwa sababu ya haki, anawatetea wanakijiji wote wa Kisesa. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa Mzee Manoga, ndio babangu wa ubatizo. Na mimi nimfuata kwa sababu alikuwa kanisani pale Bujora St. Just, kaambia uwe babangu wa ubatizo. Si unamjua baba wa ubatizo, lazima ukamwombe wewe.
Yeah, ndio.
Baada ya hapo yeye ndio mwenyekiti. Kipindi hicho Kisesa ndio ni kijijini zamani, lakini sasa hivi iko ndani ya jiji na ndio maana ni mjini pale. Akashirikiana na wenzake. Babangu alikuwa akisimama anawambia, zile pesa tulizochanga mbona hatuna ripoti, zimeenda wapi? Naomba tena zingine. Yeye ndio anasimama na kijiji wote wako kimya. Wakazinguana kwa maneno, baba akafungua kesi mahakama ya pale pale. Hakimu akanunuliwa, akatumika na jamaa mmoja alikuwa na hela Nyali, wakahoji. Babangu anafika mahakamani, yeye anaambiwa na hakimu, wewe ndio mshtakiwa. Babangu alienda jela miezi 6. Mimi nikaenda gerezani nikamkuta. Kazi ya babangu jela ilikuwa kufuga mbuzi na ng'ombe wale wa magereza. Kwa nilipofika jela magereza wakaniambia babako yule pale, nikamkuta kwenye mti amekaa, mbuzi wanakula kula. Shanera nikaona. Kwa hiyo haki na ukweli ni wa Mungu alioujaza ndani ya babangu mzazi, na ndio babangu mzazi ndio kanirithisha hicho kitu. Kwa hiyo sina bifu na Said Fella, na ndio maana nilishawahi kumchana mwanzoni, lakini mliona tukienda miaka 10 ya kina Diamond Kigoma, si nilikuwa naongea naye? Kaa kwenye haki. Ukileta makando kando, hata sasa hivi nisikie labda Wasafi, mpaka sasa hivi mimi sijasikia Kama Wasafi walishie kumdhulumu msanii yoyote, na ndio maana ulishie kusikia anasema Wasafi wamedhulumu wasanii, lakini nikipata data fulani na fulani mimi nawafumua tu. Kwa hiyo uliponiuliza swala la Lukamba, sina bifu naye, ni mtoto mdogo sana, na ndio maana hata Wasafi nilivyoongea nao kina Romy Jons, kina Babu Tale, huyo Neli mkuu wa vipindi, nikawambia teach your boy asitumike kifala, wakati ukweli anaujua kwamba mimi sio mkorofi. Tumekuja, ulisema nini la bilionea?
Ya bilionea.
Ngoja lianze upya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,